Ni wasaa wa habari za kimataifa. Karibu ni kupashe mtazamaji wa Sky TV. Mimi naitwa Pius Jayunga. Askari wa Sudani wameripotiwa kuwaua zaidi ya watu 200 wakiwamo wanawake na watoto katika siku tatu za mashambulizi kwenye vijiji vya kusini mwa nchi hiyo. Hayo ni kwa mujibu wa shirika la wanasheria linalofuatilia vita nchini humo. Shirika la Emergency Lawyers limesema vikosi vya wanamgambo wa RSF ambao wamekuwa vitani kwa karibu miaka 2 na jeshi la Sudani waliwashambulia raia ambao hawakuwa na silaha katika maeneo ambayo hayakuwa na wanajeshi ya vijiji vya Ali Kadaris na Ali Kilawati, jimbo la White Nile. Imeongeza kuwa RSF ilifanya vitendo vya mauaji, utekaji na uporaji wa mali wakati wa mashambulizi hayo ya tangu Jumamosi, ambayo pia yalisababisha mamia ya watu kujeruhiwa na wengine kutoweka. Shirika la Emergency Lawyers imesema baadhi ya wakazi walipigwa risasi wakati wakijaribu kuvuka mto Naili. Tuhitimishe na taarifa ifuatayo. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wameafikiana kuhusu kuimarisha usalama wao. Viongozi hao walikutana Jumatatu usiku na kujadili uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na jinsi ya kuimarisha msimamo wao wa pamoja, wakati ambapo Rais wa Marekani Donald Trump anashinikiza kuharakishwa kwa ratiba ya kufikia makubaliano kati ya Ukraine na Urusi. Viongozi wa Ujerumani, Uingereza, Italia, Poland, Uhispania, Uholanzi, Denmark, Umoja wa Ulaya na wale wa jumuiya ya kujihami ya NATO walikutana kwa zaidi ya masaa 3 mjini Paris kwa mazungumzo ya dharura kuhusu mzozo wa Ukraine na usalama wa Ulaya. Kwa ujumla, viongozi hao wamekubaliana kuhusu kuwekeza zaidi katika ulinzi wa Ulaya na kudhihirisha nia ya umuhimu wa kushirikishwa kwenye mchakato wa amani katika mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Ikulu ya Elysee ilifahamisha kuwa Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alifanya mazungumzo kwa njia ya simu na Rais wa Marekani Donald Trump na yule wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Kwa muda tofauti, viongozi hao wa Ulaya walizungumza na waandishi wa habari baada ya kumalizika mkutano huo mjini Paris. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema baada ya mkutano huo kuwa Ukraine haipaswi kulazimisha wala kukubali mapendekezo yote kwenye mazungumzo yajayo ya amani katika mzozo wa Ukraine. Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez ameipongeza hatua ya Marekani kwa kuweka msingi wa mazungumzo ambayo amesema ni fursa ya kuvimaliza vita na kurejesha amani nchini Ukraine, lakini akisisitiza kuwa ni lazima Ukraine na washirika wa Ulaya washirikishwe katika mchakato huo. Ni hayo tu kwa sasa katika habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.